Serikali inatumia fedha nyingi kwenda kuwapa watu taaluma. Leo watu taaluma washakuja nazo hapa, bado still tunazidharau zile taaluma zao. Naomba hili nitilie mkazo, tuungeni mkono kampuni za kwetu. Pale ambapo wana upungufu tuambie mapungufu yao ili wajirekebishe, ili sasa wao maisha yasonge, waajiri ndugu zetu na kazi ziendelee. Sasa ndugu zangu wazao, ZAWA miradi ndio hiyo ambayo tayari imeshatekelezwa, mengine kwa 90%, mengine 90% na kidogo, mengine kwa chini kidogo. Kwanza kamalizeni ile miradi, lakini pili muhakikishe kwenye mitandao hii mipya, msiunge na mitandao mikongwe tukapoteza haya maji. Lakini tuendeni sasa kama vile ambavyo tumekubaliana, kasimamieni ile miradi itoe tija, kasimamieni miradi itoe makushanyo. Tukipata makushanyo mazuri na kila mwananchi, niwaambie hawa wageni wetu hapa, maji yakikatika gari la maji unauziwa 60,000, lakini bili ya maji mtu kwa mwezi afike 4,000 au ni 4,000 bila ni 4,000. Maji Dr. Salah namshukuru pale aliniwekea tangi la lita milioni 1 na sasa hivi ashaanza kulisha mjini vizuri, kwa sababu pale Chake Chake pote palikuwa hapajawahi kuona tangi la lita milioni 1. Fikiria mji mzima, lakini ni mji mdogo, lakini ndio center, ndio shughuli zote za serikali ziko pale. Lakini sasa hivi nashukuru.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wakuu walioona kwamba kuna haja ya kuimarisha muungano wetu kati ya Tanzania Bara na wenzetu wa Zanzibar, hasa kwa sekta ambazo si za muungano. Sekta ya maji sio ya muungano, lakini tunashukuru kwamba tumeendelea kushirikiana. Na katika kipindi hiki cha mashirikiano tangia mwaka 2021 ni mambo mengi sana ambayo yamefanyika. Mojawapo ikiwa ni swala la tunatembeleana, tunajifunza ili kujua changamoto, lakini namna ya kuzitatua. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wote wanasonga mbele kwa pamoja bila ya kuangalia yuko upande gani. Na mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo tumefanya ikiwemo swala kwa wenzetu kuingia kwenye mfumo wa integrated maji billing system ambayo inatumika kwa mamlaka zote Tanzania Bara. Na wenzetu wameingia huko, lakini vile vile kuna studies mbalimbali za ground water ambazo zimefanyika. Na kwa kipindi hiki ilikuwa ni zamu ya sisi watu wa Tanzania Bara kuja upande wa Zanzibar ili kuweza kujifunza, lakini vile vile kushauriana namna ya kuboresha utendaji kazi wetu na vile vile na utoaji wa huduma.
Vikao hivi vimeanza kuanzia mwaka 2021 kulingana na ile tathmini ya utekelezaji wa hivi vikao, na vimekuwa na mafanikio mbalimbali ikiwemo kwenye kubadilishana ujuzi na uelewa katika mambo ya usio maji, rasilimali za maji, ubora wa maji na ufuatiliaji na tathmini wa miradi inayotekelezwa ya maji.
Hapa mkoa wa Kusini tuko katika wilaya ya Chake Chake. Kuna wilaya ya Mkoani ambayo hiyo kama tungelipata fursa ya kurudi sasa tukarudi kwa bandarini na boti, nafikiri tungeingia katika wilaya ya Mkoani. Lakini kama tumekuja na usafiri wa ndege tunaingia katika wilaya ya Chake Chake, kwa sababu wilaya zote au mikoa yote miwili kuna kiwanja kimoja cha ndege ambacho kipo hapa wilaya Chake Chake. Kwa hivyo hii wakati mwingine tunasema ni center kwa ofisi zote za serikali zipo hapa wilaya hii. Imebahatika kwa kweli. Lakini kuna wilaya mbili ambazo ziko mkoa wa Kaskazini ambako baada ya chai tunatarajia kuelekea huko. Kuna wilaya ya Wete na Micheweni. Kwa hivyo nadhani tutabahatika kupita Sijui kama Wete hatutopita,
Wete hatutopita, tutakwenda moja kwa moja.
tutapita moja kwa moja kwenda Micheweni, ambayo hiyo kwa kijiografia ukikaa unaweza kuita mtu aliyoko Tanga akakusikia. Kuna vijiji viko karibu kabisa na watu wa kule Micheweni, takriban shughuli zao za kimaisha ya kutafuta nini wanazifanyia huko Kenya na Tanga. Asubuhi wanalala Micheweni, mchana wako Tanga na Mombasa wanafanya shughuli zao. Huko kaskazini wenyeji wetu wapo na nadhani ZAWA wameshaingia, mkurugenzi wa ZAWA kwa Pemba Bwana Mshindo, na kesho tutakwenda kidogo, tutaitembelea mkoa huu wa kusini, lakini wilaya nyingine ya mkoani ambako huko tumewaambia kwa bandari. Kwa hivyo ni siku chache, lakini tutapata at least kuona. Na huko kote ZAWA tumejipanga na huduma ya maji kwa wananchi. Na unajua mbali ya kisiwa hivi kuna visiwa ambavyo viko nje na humu na wanaishi wananchi huko, inabidi huduma za maji zifike, na tayari wameshapelekewa. Kwa mara hii nafikiri hatutobahatika kutembea tukapanda viboti vile tukawaendea wananchi, lakini tungekuwa na fursa ya siku 3-4 tungepanga na kwenye kisiwa angalau mkaona watu wanaishije huko na wanapata huduma vipi za maji. Lakini tunazidi kushirikiana kuhakikisha wananchi wanapata huduma inavyotakiwa.
Nchi yetu tangu tunapata uhuru, mojawapo ya malengo yake ni kuinua hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi kupitia maji. Ukiangalia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 mpaka 25 pamoja na dira ya maendeleo ya taifa letu ya mwaka 20 mpaka 25 inayotekelezwa kupitia mpango wa miaka mitano mitano, zote zinasisitiza kwamba tuhakikishe wananchi wa Tanzania wanapata maji au huduma ya maji safi na salama kwa kiwango kizuri. Na ilani ya uchaguzi imekuwa mahsusi kutuelekeza kwamba kwa wananchi wa vijijini wapate maji kwa 85% na wale wa mijini wapate maji kwa 95%. Ndugu zangu, katika kuhakikisha tunafikia malengo ya kila mwananchi apate maji kama tulivyoagizwa na maazimio ya kidunia, yale malengo ya dunia, tumeagizwa ifikapo 2030 kila mwananchi awe amefikiwa na upatikanaji wa maji safi na salama, kila mwananchi awe anayapata, na si kwa mwendo mkubwa sana, ni kwa mwendo ambao vigezo tumewekewa. Nchi yetu tunajaribu sana na tunajitahidi sana kutekeleza agizo hilo, na kwa kweli kama alivyosema waziri wa maji, upatikanaji wa maji nchini tumesogea vizuri sana, tumekwenda vizuri sana. Na hii yote ni kwa sababu ya jitihada tulizoziweka.
Hapa tulipo tupo katika site ya tangi linalohudumia Makangale. Makangale ni sehemu ya kaskazini kabisa ya Pemba. Baada ya hapo tunafuatia Mombasa. Kwa hivyo ni sehemu ya mwisho kwa kaskazini, wilaya ya Micheweni. Na katika mradi huu ni mradi wa tangi la maji au ni mradi wa maji unaohusisha uchimbaji wa visima, ujenzi wa tangi la maji, lakini na uwekaji wa mabomba. Takriban tangi hili liko kwenye mnara mita 20 na lina volume ya lita milioni 1, na tumejenga mtandao wa urefu wa kilomita 18.812 kutoka hapa mpaka extreme end ya kisiwa cha Pemba. Tuna kisima viwili kwa sasa, lakini kwa bahati tumekiunganisha kisima kimoja tu ndicho ambacho kinahudumia. Kwa ujumla huu mradi unahudumia wananchi 8812 wa shehia mbili, moja ya Makangale na Tondoni. Lakini katika eneo hilo pia kuna masuala ya kiutalii. Kwa hivyo kuna mahoteli ya kiutalii. Kwa hivyo shehia mbili na eneo la utalii. Na kama nilivyotangulia kusema, tumelaza bomba za nchi 12, mwisho nchi 4, urefu wa kilomita 18.815. Kwa sasa mradi unafanya kazi takriban mwezi mmoja sasa, na tunachoangalia kwa sasa ni pale penye mapungufu yanayojitokeza hapa na pale. Nashukuru Mungu, tangia tumefanya majaribio imetokezea mara moja tu breakdown mbele huko, na bahati tumeweza kuirekebisha, na kwa sasa mradi unafanya kazi kama ambavyo tumepangilia. Jumla shilingi za Kitanzania bilioni 1.412 zimetumika kwa ujenzi wa tangi pekee. Tangi hili limejengwa na kampuni ya Simba Developers chini ya usimamizi wa Nimeta Consult zote za Tanzania. Na kazi ya uwekaji wa miundombinu ya bomba na mambo mengine yote imefanywa na mamlaka ya maji wenyewe. Kwa lugha nyingine imefanywa na wataalamu wa hapa hapa kisiwani Pemba. Muda mfupi kile kisima cha pili nacho tutakiunganisha ili vifanye kazi kwa wakati mmoja. Kwa hivi sasa kile bado hakijaunganishwa kwa sababu kuna laini kongwe ambayo ilikuwa inaenda huko, kuna eneo fulani liko ndani ya msitu, kuna ofisi za serikali ndio wanapatia maji hiyo hapo. Lakini tuna imani kwamba mpaka wiki inayofuata itakuwa tumeshaingiza kwenye mfumo mpya, alafu hichi ndio tutakitoa kabisa. Hivyo ndivyo hali halisi ilivyo. Matarajio yetu kwa siku za mbele ni kuongeza visima viwili zaidi, kwa sababu kama nilivyosema kuna visima viwili vinavyofanya kazi sasa hivi, lakini tunatarajia kuongeza visima viwili zaidi ili kukabiliana na mabadiliko ya kimaendeleo ambayo yanaendelea huko. Kwa ujumla sasa hivi kuna mahoteli karibu 6, lakini kuna mahoteli mengine matatu makubwa yanajengwa. Kwa hivyo kuna haja ya kuongeza vianzio vya maji ili pale ambapo mahitaji yatakuwa yameelemewa tuwe na namna ya kujisaidia.
Kwa niaba ya Wizara ya Maji na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, ni washukuru, lakini vile vile kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya kuhakikisha wananchi wa Zanzibar na hususani wa Pemba wanapata huduma ya maji safi na salama. Tumeona kweli kazi ni nzuri na inafanyika vizuri sana, hongera sana. Na hata kwa watendaji wenzangu, nafikiri katika vitu ambavyo tutajivunia hata tukija kustaafu ni pamoja na kazi za namna hii. Hongereni sana na niwatakie kila la heri, mjitume sana ili kuhakikisha wananchi wa Tanzania kwa ujumla wanapata huduma hii ya maji safi na salama.
Mimi niseme tu kwamba kile ambacho mnakiona mnaweza kushauri, msisite kushauri. Na ndo malengo ya ziara hii. Ni ziara ya kitaalamu zaidi, ni ziara ya kukwamuka pale ambapo tumekwama. Tumekwama kwa kipindi kirefu kwenye huduma za maji, lakini sasa malengo yetu ni kukwamuka na kusonga mbele. Malengo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano ni yale yale, kwamba maji isiwe mjadala. Lakini hata na sisi tunapita humo humo kwamba maji yasiwe tena mjadala. Lakini cha msingi ni kuzisimamia hizi huduma ziwe endelevu. Naiona zawa ya mafanikio yenye maendeleo kila uchwao. Msisite kufanya kazi kwa juhudi ile ile, kwa morali ile ile ambayo mnayo, kwa mashirikiano yale yale ambayo mnayapata pale kwenye vikwazo. Oneni ni challenge zetu za kawaida kama binadamu. Kwa kweli kazi kubwa wanaofanya watendaji wetu na inapaswa tuipongeze, lakini tusilewe sifa. Twendeni tukakushanye sasa kwa wananchi wale ambao ni 4,000 zile za kuchangia, Baada ya hayo, nashukuru sana, asanteni sana.
Maji, rasilimali za maji tulizokuwa nazo nchini ni mita za ujazo bilioni 126. Mita za ujazo bilioni 105 ni maji yaliyokuwa juu ya ardhi, na mita za ujazo bilioni 21 ni maji yaliyokuwa chini ya ardhi. Mheshimiwa Rais, hatuna umasikini wa rasilimali za maji. Tulikuwa na moja ya changamoto juu ya vitendea kazi, juu ya kuhakikisha tunayatoa maji chini ya ardhi, Watanzania waishio vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, leo fedha ambazo ulizitupa bilioni 139 wizara yetu ya maji, tumejenga miradi 214 vijijini na imekamilika. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu.
Tunajitahidi kuchimba visima na kuangalia njia zote ambazo maji yapatikane, lakini kuna maji ambayo yanapotea. Ni imani yangu kwamba Wizara ya Maji itaweza kusimamia jambo hili, na hivyo imani hiyo iwe chachu ya viongozi na watendaji wa wizara na taasisi zake kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na weledi ili kutimiza ile kauli ya kumtua mama ndoo kichwani.
Na mimi napenda niungane na wenzangu kuwapongeza kwa juhudi kubwa ambayo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inafanya katika kuwapatia wananchi maji. Mimi ningependa kujua tu swala moja. Maji chini ya ardhi ndio tegemeo kubwa hapa, hakuna mbadala mwingine. Sasa nitaka kujua kama tayari mnafahamu zile recharge areas, kwa maana yale maeneo ambayo yanavilisha maji chini ya ardhi ni yapi, na je, mna jitihada gani labda za kuhakikisha kwamba yale maeneo yanatunzwa?
Tuna seti ya visima vya observation karibu 67 ambapo visima hivyo vitafungwa hivyo vifaa kwa ajili ya kumonita kupanda na kushuka pamoja na ubora wa maji yenyewe.
Jamani, twashukuru sana kwa wenzetu hawa walijitahidi usiku na mchana, tulikuwa nao pamoja mpaka tukafikiria sasa hivi maji twapata, ila maana kuna na ila kidogo. Mradi wetu huu sasa hivi tumesaidiwa tu, haujakamilika, ila tumesaidiwa kulingana na hali walioiona wenzetu kwamba hawa watu wako vibaya sana, wakatusaidia wakatuungia paipu karibu zile zile ndizo tunazotumia. Hawajamaliza wao mradi wao, lakini tungefika kumaliza mradi basi bwana tusingelikuwa yote hayo tunaotaja yangetufika. Kwa hivyo akaona huruma, akasema tuwa megee kidogo kwanza kwa kusofu haya mambo yasijitokeze. Kwa hivyo twashukuru sana sihaba, na nyinyi twashukuru kutufika mkaja mkatuuliza kidogo, tukawaambia tuliokuwa nayo, na mwenzangu tajaisha peke yangu.
Nachokiomba kwa Mheshimiwa Kaduara, bado mradi haujakamilika. Bomba zilizopo zote mbovu za mwaga maji si yeye atuliza kwa sababu ya ubovu wake. Hatutaki yapotee, twaiona asali. Lakini mabomba yote ni mabovu yanayoungwa maji, hayafai. Yashakachauka kila pahali yapasuka. Mimi nalia machozi yaona maji yamwagika. Ni ugomvi wangu mkubwa maji kumwagika kwa miaka tunayoteseka. Kwa hiyo mheshimiwa awe ni mjumbe wa kupeleka kama pesa zinkwisha ombe zengine, tupate mipira ya kugaiwa matawi yaliyo mazima, na wao pesa wampe wasije nyima. Ili tupatiwe mipira ya kuja ya hifadhi ya maji yasipotee.
Tumewaleta hawa wao kusudi kuja kuthibitisha kama kweli Makangale maji yafika.
Tukayafungueni muone jamani, kwa kuambia si yetu weza kwa hamu yao.
Mtakwenda kuyafungua kwamba wao watakawasikie tu na washawasikia, lakini watakwenda yaona kama yafika.
Basi inshallah.